Popote ulipo, hujambo mtazamaji, kwa mara nyingine tena, hizi ndizo taarifa za KTN leo na tunaanza hivi sasa. Idadi ya watu ambao wameuawa katika mji wa Rhamu, kaunti ya Mandera imefikia watu 6 sasa. Inaaminika kuwa vikosi vya wapiganaji kutoka nchi jirani ya Ethiopia walifika katika mji huo wa Rhamu na kuwamiminia risasi wenyeji, huku mamia ya familia wakijificha majumbani mwao kwa hofu ya kuvamiwa. Huku hayo yakijiri, shirika la Msalaba Mwekundu humu nchini limesitisha shughuli ya kutoa msaada na vile vile uokozi, hasa baada ya ambulensi zao kuvamiwa usiku wa jana katika eneo la Rhamu.
Majeruhi walioponea kifo kufuatia mauaji ya kiholela yanayoendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Mandera wanapokea matibabu. Maisha yao hapa yakisalia yale ya wakimbizi katika nchi yao, wakiuawa na vikundi vya wapiganaji wanaodaiwa kutoka taifa jirani la Ethiopia. Shirika la Msalaba Mwekundu limesitisha msaada katika eneo la Rhamu hasa baada ya gari lao kuvamiwa huku la pili likiwekewa misumari barabarani. Shirika hilo linasema kuwa idadi ya waliofariki huenda ikawa kubwa zaidi huku watu 43 wakijeruhiwa.
Hatuwezi kuhatarisha maisha ya wafanyikazi wetu, na mpaka tutakapohakikishiwa na viongozi wa hiyo kaunti na wa hizi koo mbili ambazo zinazozana na serikali ya taifa, kazi yetu katika hii sub county ya Mandera North peke yake, sio Mandera yote, tutasimamisha hiyo kazi mpaka tupate hiyo hakikisho. Na
Rhamu, it's in the boundary of Ethiopia and Kenya. And we know these communities, they have their relatives on the other side and their others who are in Kenya. So that one, we cannot rule it out. Already we have arrested 5 people. And that shows that with the police officers who are working and with those 5 people who have been arrested, and I also have mentioned that there is a notebook also which was found in possession in one of them.
Well, as of this afternoon, it's slightly calm, but as of this morning, it was tense and there was fighting, and there was fighting even in other place called Chirogo, which is closer by village, was burnt this morning, and people had moved out of the village yesterday because they had got the warnings.
Huku viongozi kutoka pande zote mbili za Gari na Degodia wakilalama kuwa jamii yao inavamiwa, madai ya viongozi wa serikali ya kaunti hiyo kupendelea upande mmoja na kutoa rasilimali kwa jamii yao yamechipuka.
Mechanism of solving conflict was in place by the county government. However, when we come together, we talk about the peace. But our brothers, after agreement has been made, they went outside and caused mayhem that is happening in Mandera County.
Kwa upande wake, gavana wa Mandera Ali Roba alijitetea akilaumu jamii hasimu kwa kile alichotaja kama ushindani wa rasilimali na uongozi wa kaunti ya Mandera.
Mandera County Government, we started the county government with inclusion of all communities. For example, the Degodias who are affected in this conflict and who at times have made claims of exclusion have two executives employed in my government.
Ni mapigano yaliyochipuka baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2013 huku visa vya kulipiza kisasi vikitokea kutokana na uchochezi wa siasa. Usiku wa Jumapili, vikosi vya wapiganaji wanaodaiwa kutoka Ethiopia walizingira mji wa Rhamu na kuwavamia wakazi kuanzia saa 1 usiku hadi alfajiri kisha kutoweka. Mohamed Mahmud, KTN Leo.